Mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Nyuma yangu hapa ni wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara ambao wanaenda kusimamia kwenye kata na vijiji, wakipewa semina elekezi ya namna bora ya kwenda kusimamia uchaguzi huo. Na semina hiyo imeongozwa na viongozi mbalimbali akiwemo msimamizi wa uchaguzi wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara ndugu Abeid Abeid Kafunda na viongozi wengine ambao wamekuja kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa elimu hii kwa wasimamizi hao wasaidizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa unaenda kufanyika siku ya Novemba 27, 2024. Faida Online TV tumefika hapa katika viunga vya shule ya sekondari ya Mustafa Sabodo kwa ajili ya kuweza kuripotia taarifa hii. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nami.
Tukijikita kwenye ile misingi minne na tukijikita kwenye sheria, kanuni, taratibu, miongozo na viapo tulivyokula, naamini kwa mapenzi ya Mungu uchaguzi wetu utakuwa wa haki, huru na amani, na uchaguzi utapita na halmashauri ya Mtwara itabaki kuwa salama. Tumebahatika kukutana na viongozi wa dini mbalimbali, wawakilishi wa asasi zisizokuwa za serikali, wazee maarufu. Tumewaeleza umuhimu wa huu uchaguzi. Na jana pia tumebahatika kuwa na viongozi wa vyama vya siasa. Tulikuwa na wawakilishi wa vyama zaidi ya 12. Tumewaelekeza sheria, kanuni na taratibu, na tukawaambia kama wao watakuwa ni wawakilishi wazuri kwa watu wao au kwa wanachama wao, naamini hakuna atakayekuwa anampamia mwenzake wakati wa kucheza.
Kwa majina anaitwa Shamimu Heri, ni msimamizi wa uchaguzi ngazi ya kata, kata ya Mayanga. Kwa semina hii elekezi tumejipanga vizuri katika kusimamia uchaguzi ufanyike kwa uhuru pamoja na haki, na pia katika kupitia maelekezo haya tutaenda kuleta viongozi ambao watakuwa wamekidhi vigezo kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi ambazo zimewekwa za mwaka 2024.
Kwa jina naitwa Idrisa Asari, ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kijiji, ni kijiji cha Mahurunga. Jambo la msingi sana kubwa, kwanza lazima anayetakiwa kupiga kura lazima awe amejiandikisha kwenye daftari la kitongoji husika. Yaani hiko ni kigezo cha kwanza kwamba huyo ni mpiga kura halali wa eneo au kitongoji husika. Lakini kwenye vitambulisho vya msingi lazima awe na kitambulisho ambacho kinamtambulisha yeye ni nani. Sawa sawa, hapo anaweza sasa kuwa mtu rasmi kabisa, anaweza kapiga kura.
Kwa majina anaitwa Jasmine Selemani Liwoa, ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kijiji, kijiji cha Nanguruwe. Haya mafunzo yatasaidia katika zoezi zima la usimamizi wa uchaguzi ngazi ya vijiji na vitongoji, kujua kuwabaini wapiga kura pamoja na kujua sifa za wagombea.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, kama ulivyosikia baadhi ya wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa ambao wanaenda kufanyika siku ya Novemba 27 mwaka huu, wakielezea kwa upande wao kwa namna gani wamepokea semina hii elekezi, huku wakiahidi kwamba wanaenda kusimamia haki kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba uchaguzi unaenda sawa bin sawia katika maeneo yao ya vijiji na kata. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.